Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa
Tunashukuru sana kwa hii kukusaidia kutengeneza kisima na tutaombea dua kila siku.
Basi ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, kisima hiki hakitokuwa tu kikitumiwa na wanajamii au watu wa maeneo haya peke yake, bali pia kitakuwa kikitumika kwa wale waumini watakao kuingia katika Masjid Safa na pia wanafunzi wetu hawa na wengine ambao wanaendelea na masomo kule An-Nur Integrated Academy, ambao baadhi ya wanafunzi wanaendelea na masomo kule, pia watakuwa wakitumia maji kama haya. Kwa hivyo ni 3 in 1, watu wa kijiji, watu wanaoingia msikitini na wanafunzi wetu wote watakuwa wakitumia maji kama haya.
Tafurahi sana kupata maji hapa. Kama misikiti hakuna maji, tunaweza kunywa maji hapa. Hapa ndo pahali pazuri kukunywa maji. Hapa ndo stadi anatutengelezea hapa kukunywa maji vizuri. Kama msikiti hauna maji, hapa ndo tutawadia. Shukran.
Oh, hata wanafunzi wetu pia watakuwa wakitawadha kupitia maji kama haya. Wakitoka kwenda msikitini watakuwa wakitawadha kisha, lakini tusiachezee jamaa, au mtatezea? Ni matamu eh. Mashallah, mashallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wawadi, kwa mara nyingine tena tumerudi hapa ofisi ya Jara Masjid Safa, na tumerudi kwa minajili ya kuja kufungua mradi wetu wa kisima, mradi ambao ufadhili wake umetoka kwa madada zetu na makaka zetu ambao malengo yao ya kutaka kuchimbiwa kisima kama hiki ni kuwa thawabu zimfikie mzazi wao. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu awabariki madada zetu kama hawa na makaka zetu kama hao. Mwenyezi Mungu awalipe kwanza kwa nia yao, kulingamana na nia yao, thawabu zimfikie mzazi wao ya kisima kama hiki, lakini pia Mwenyezi Mungu awape kheri wao kama vile walivyoweza kumfanyia sadaka jaria mzazi wao, basi na wao pia Mwenyezi Mungu awape kheri katika dunia hii, na wakiondoka wakienda mbele za haki, Mwenyezi Mungu awape furaha na kuwaingiza peponi, na pia awajalie watoto wao pia wakumbuke wakati watakapokuwa wako na mbele za haki. Barakallahu fikum. Na mradi huu wa kisima utakuwa ni mradi wa 102 kuanzia tuanze program ya uchimbaji wa kisima. Alhamdulillah, tumeweza kufikisha idadi kama hiyo kuanzia mwaka wa corona mpaka leo, alhamdulillah. Barakallahu fikum. Mwenyezi Mungu awabariki wote wale wanaungana sisi kwa minajili ya kufanya khairati kama hizi. Basi ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, kisima hiki hakitokuwa